You being a pastor, what are the challenges ambayo unapatana nazo?
Yes. Okay, for one thing, watu hawezi wakaamini ya kwamba unaweza kuwa pastor na ufanye hii kazi, kwa sababu ukiwa pale kanisani, jambo moja unawaombea ili wapone, lakini kesho wanakukuta tu uko bado kubeba maiti.
Ni ukweli. Wewe ndio uko hapa. Of your work.
I'm proud of this job.
You enjoy it?
Yes, why not?
Na washirika wameshaelewa sasa.
Wameshaelewa, hata wanapitia hapa wakinisalimia bwana. Anasema, "Pastor, how is you? Hatujakufa." Endelea. Hawakuwa wananikubali, hata wengi wao walipotea. By the way, mahali nahubiri tulikuwa more than 100, but 3 months wakapungua wakawa 20. You can see From 100 to 20.
From 120.
Yes. Sababu walisema pastor wetu ameenda kazi sijui mochari, anafanya na mochari pale. Fursa ya kwamba kuna siku yenye mambo yatafanyika, wewe ukiwa bado huwezi hata ukaamka, Huwezi juu ni mambo na Mungu na the time ikifika, leo ni mwisho wako, hiyo imefika blow.
Huwezi amuka.
Na kifo vile nimekuja kuelewa ni kwamba kifo ikisema ni leo, Ni leo bro.
Ni leo tu. Pata nightmares ukifanya kazi, maybe umeota unaendesha gari na jamaa kaamuka.
All right.
Umeota?
For us as a pastors, kama mimi sasa, before tulale tunaombanga, tunaita roho wa Bwana a control usiku wetu. Sasa ukiwa kwa kupumzika kwako, wewe hujalala kimawazo, kuna Mungu pale anakucontrol. So ile hata mimi naotanga sana sana nikihubiri tu. Hii mambo
Do you enjoy your job?
Yes, yeah, I always do. Yeah.
For how long sasa umekuwa ukifanya hii job?
Like more than 5 years.
5 years.
The thing nilianza hata nikiwa shule, high school. Yeah.
Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Was. Kama kawaida, welcome to the Mortician Podcast. Na leo niko tu kwa street bado naendelea kuelimishana na natafuta people ambaye we work together in the same field of funeral. Unanipata? As you know, ume kadhaa umeona kwamba funeral ina employ a lot of people na ni wengi ambaye wako na haijulikani. Apart from mortician, kuna hearse, kuna casket, kuna hadi graveyard. Bado tunafika hapo kwa mambo ya graveyard, but for today tuko hapa tena kwa mambo ya gari ambayo inabeba maiti ambayo inaitwa hearse. How are you, my friend?
I'm fine.
Welcome to the podcast.
Thank you.
Inaitwango Street Podcast.
Thank you.
Ile tunapatana hapo tunasema na tunaendelea.
Yes.
So the main purpose inakuanga kuelimisha watu.
Yeah.
So wewe kwanza wanakuita nani?
Mimi wananiita Pastor Kifoi.
Pastor Kifoi.
Kwa hii field.
Wa hii field.
Yeah.
Pastor Kifoi wa hearse.
Yes. Wa hearse.
Ah, unaendesha hearse?
Naendesha hearse, mimi ni driver hapa.
Ulianza kazi for muda mgani kwanza?
Nilianza 2021. Yes.
Ah, 2021.
Saizi niko na naelekea 4 years.
4 years.
Yeah. Ndio.
As a pastor, How do you feel being a driver, hearse driver?
As a pastor. Okay, mi nafurahia hii kazi kwa sababu enyewe ni kazi mzuri ukielewa na ukijua vyenye unafanya, kwa sababu hii kazi watu wengi hawezi wakaipenda, lakini watu wakati unaendesha hii gari wanakuelewa kwa sababu wanakuhitaji, kwa sababu wako katika ile mood wa kuaga mtu wao. Sasa wanakuelewa na wanakuhitaji ile time. Sasa mimi nafurahia kwa sababu hiyo time wanapokuelewa na wanakuhitaji, unajihisi hata wewe kuna kazi unafanyia watu Kwa hii dunia.
Kwa hii dunia. You have a purpose.
Yes, I have purpose in this world.
Let me ask you, you being a pastor, you being a pastor.
Yeah.
Okay, sawa. Thank you. So you being a pastor, what are the challenges ambayo unapatana nazo?
Yes. Okay, for one thing, watu hawezi wakaamini ya kwamba unaweza kuwa pastor na ufanye hii kazi, kwa sababu ukiwa pale kanisani, jambo moja unawaombea ili wapone, lakini kesho wanakukuta tu uko bado kubeba maiti.
Ni ukweli. Wewe ndio uko hapa.
Ni kana kwamba pale unaomba wapone, hapa unawagojea.
So, kusema ukweli, Yani wewe unatuombea hapa kwa kamera, unatukulia chini.
Pale unawakulia chini, lakini sio kuwakulia. Mimi nasemaga let the will of God be done. Yeah.
So when you started, what was the view of the members of the church?
Yes. Okay.
Maono yao ilikuwa hivi, hawakuwa wananikubali, hata wengi wao walipotea. By the way, mahali nahubiri tulikuwa more than 100, but 3 months wakapungua wakawa 20. You can see From 100 to 20.
From 100 to 20.
Yes. Sababu walisema pastor wetu ameenda kazi sijui mochari, anafanya na mochari pale. Sasa unaona, that's a big challenge, my friend.
Yaani wewe pastor, haukuwa unaelimisha watu kwamba kifo iko?
By the way, wewe, hata mimi sikuwa ile the time niliingilia hii kazi, sikuwa naielewa vile saa hizi nimeielewa.
Wakakutoroka.
Hata nilikuwa nahubiri pale kuna kifo, sikuwa naelewa hata mimi. Kuna kifo, kuna maisha, sijui nini. Yes, nilikuwa nahubiri, nilikuwa naonyesha watu ni lazima wakufe. Lakini sikuwa pia nimefanya experience. Sasa hapa niko kwa experience kujua ya kwamba kweli tumemzika, kweli amelala pale kwa morgue na tumemzika leo. Sasa umeona?
From, like, bado hata sijatoka hapa, from 100 members to 20 members.
To 20 members for 3 months.
So for 3 months.
Yes.
Do you think the problem ni kwamba they don't understand?
Yes, that's the big problem.
Ama walikumisinterpret?
No. Even today, I'm trying to make them to understand about this job. Because the problem is they don't understand what is going on between me and the job. What am I doing there? Yes.
Wow.
Yeah.
So kama hawa ni members, let me ask you, what about the family?
The family, I take about 6 months kuambia ya kwamba hii ni kazi na ni Mungu amenipeleka pale ili hata mimi nijue sisi siku moja tutazikwa pia. Ninapohubiri sio tu pesa bwana, sio tu pesa, bali pia to understand hata sisi ile njia tutapitia.
Hii tutapitia.
Tunahubiri lakini hatukuwa tunaelewa vizuri hata sisi tunapokuwa tunahubiri.
So whatever you're telling me ni moja ambaye naona kwamba most of the churches inakuwa na ile like they don't want to accept about the final life. Ambapo death is part of life.
Death is a part of life.
And pastors hawatakuhubiria about death.
Ah, watakuhubiria, but some of them or many of them, they don't understand about the rapture. They don't understand. Yeah. Sasa ukiingia kwa hii kazi una understand vizuri about the rapture. Unashikamanisha hii kazi na mahubiri yako, unaelewa, unaambia watu through experience now. Yes.
Wow. So since umeanza hii kazi, umeibeba your member, like one day member aliweza kupass na ukambeba?
Yes, last month but two it happens that my chairman akakufa. Na wakati alikufa, mimi wakasema, wakakumbuka pale tu kwa committee, our pastor is one of the members there, eh? So wakanipea kazi, wakasema, "Pastor, ni wewe utabeba chairman."
Chairman.
So mimi nikashindwa nitambeba aje na bado ni mimi nitamsindikiza pale kwa kaburi. So mimi nikaonelea afadhali, kwa sababu kazi yenyewe ni mzuri, lakini nikaonelea afadhali nichukue mtu mwingine anisaidie, sababu ni mimi nitamweka kwa mchanga, kwa sababu mimi ndiye pastor wake. Lakini walikuwa wanaonelea pia waone pastor akiwa amebeba chairman wake, na pia waone kwamba pia amembeba na amemzika. Yeah. So ilikuwa challenge, my friend, to me. So nikamwomba Mungu anisaidie, anipe nguvu sasa ili niondokee. Wasiseme mimi nakulia pande mbili. Mimi nachukua sadaka pale kwa mazishi Nakulia huku.
na bado nakulia huku.
So ikabidi niachie mtu mwingine.
Tangu uingie kwa hii sekta, imekufungua aje kimawazo, kimienendo? Yani what has changed?
Okay.
Nini ulikuja ukaona kumbe life, ukaview life different from how you viewed?
Okay, asante sana kwa kuuliza hivyo. Kwa sababu wakati nilikuwa nakuja kwa hii kazi, sikuwa naelewa everybody is somebody. Nilikuwa naonelea kuna watu ambao ndio wa haja kuu, ni kama wamebeba uhai mara mbili. Na kuna mwingine nilikuwa naonelea huyu si kama mtu. Ingawaje nilikuwa pia mhubiri, sikuwa natambua everybody was somebody or everybody is somebody. So the time nilikuja hapa nimeelewa na nimekuja kugundua everybody is somebody, my friend. Yeah.
Everyone has a value.
Yeah, you have a value.
Since unabebanga na unapata unabeba mwili. Saa ingine most of the time unabeba mwili peke yako, ukweli?
Yeah.
Do you fear ukibeba mwili peke yako?
Nikaa nimezoea sasa.
Au sasa umezoea? Mwanzo mwanzo.
Mwanzo mwanzo nilikuwa nimezoea. Sikuwa nimezoea. There is one time nilikuwa nimebeba mtu from here Githunguri. Nilikuwa nampeleka transfer mahali kunaitwa Uplands. Na hii gari yangu haikuwa inafanya radio. Ilikuwa imeharibika radio. But sijui ni waya ziliconnect nikiwa mahali kwa kamto hivi, ile radio ikatoa sauti. Ilikuwa imeharibika. Sasa mimi nikafikiria yule jamaa ameamuka na ameanza story. Mimi hata ni Mungu alinisaidia, nilikuwa hata gari ianguke kwa sababu niliachilia hata steering. You can see. So for my first time nilikuwa naogopa sana.
So bado you fear?
Even today.
Wewe bado tu ni mwoga bado.
Bado ni, lakini naendelea Yeah.
Unaendelea kunizoea. Ukibeba hapa mwili.
Yes.
Umei picture yourself like one day is me nitakuwa nimebebwa hapa?
Yes. Hata kwa jeneza nimewahi jiweka tu hapo. Na nikaangalia juu, lakini sio kujiweka ile.
Oh, huku
Imagine, nilikuwa na imagine. Nilikuwa tu pale na nimeangalia juu, watu wanazunguka wa church, my wife nikaona tu akiwa wa kwanza, nimewahi imagine. Yeah. Na nikaona hiyo ni kitu ngumu sana ambayo huwezi ukaielewa.
Maisha ni ya Mungu.
Hiyo ni mambo ya Mungu bwana. Yes.
I do believe watu wengi ambao wanafanya kazi na mambo ya funeral, they are more, much connected with God.
Yeah.
Because kuna mahali inafikanga mahali we can't explain what else. Unajua, like there's God somewhere ambaye mwenye hii uhai. Ukifanya pale kwa mochari, unaona, hey, kweli hii maisha ni ya nini?
Yes.
Na unapata kuna bado mtu anaringa na mali. Kuna mtu anaonyesha mwenzake madharau ama nini. Wewe ukibeba mwili una imagine huyu jango akaa hapa huyu. One day alikuwa kichwa ngumu.
Alikuwa kichwa gumu. Na ni wengi. Hiyo kitu imekuja kunifunza ya kwamba, yani, nyenyekea bro.
Nyenyekea.
Kuwa mnyenyekevu. Kuwa na respect. Kwa sababu siku moja hautakuwa hapa duniani. Na kutakuwa mambo itakuwa inaendelea. Na kuna time nilienda kuzika boss mwingine mahali, kwake hakukuwa kunaingiwa. Na hata watu wenye tuliambiwa tuende pale kwa shimo, tulikuwa watu kadhaa. Kwa sababu ni boss, unaelewa? But watu walisema sababu amekufa, tutaingia kwake sasa na nguvu. Wakaingia kwa compound, wakasema hii ndio place yenye tulikuwa tunaambiwa hatuwezi tukaingia, saa hizi tuko ndani. Sasa hiyo kitu ilinifunza ya kwamba kuna siku yenye mambo yatafanyika, wewe ukiwa bado huwezi hata ukaamka.
Huwezi amuka.
Huwezi. Juu hii ni mambo na Mungu. Na the time ikifika, leo ni mwisho wako, hiyo imefika bro. Na kifo, vile nimekuja kuelewa ni kwamba kifo ikisema ni leo, Ni leo bro.
ni leo tu.
Kwa hivyo, hii siku Mungu amekupea, furahia na ushangilie. Kwa sababu ni Mungu amekupea, sio binadamu. Na hata Mungu, mtu wa kawaida akijaribu kukuweka chini, usikubali, kwa sababu hii haitokani na watu. Hii ni Mungu bwana.
Hiyo ni sawa.
Yeah.
Sasa, this is the service you do.
Yes.
The number ya phone ndio hii.
Yeah, Yeah, yeah.
si ndio? Yeah, hii ndio namba unaweza patikana nayo.
Hii ndio namba napatikananga naye wakati kuna hii biashara ya side hii.
Ya side hii.
Yeah.
Na pia we ni pastor.
Pia mimi mchungaji bwana.
So wanaweza chukua hearse, pia wachukue pastor.
Wanaweza Yes, hata kuna watu wanakujaga wanasema hatuna mtu wa kutusaidia ibada pale. Lakini tuko na tunaenda ibada ya wafu. Sasa mimi pia najitolea kwa sababu I have that gift. Najitolea tu for free. Nawasaidia kwa sababu mimi ni mtu anointed, mimi ni mtu ambaye amesoma, mimi ni mtu ambaye anaelewa ile kazi kwa sababu niko na barua, so nawasaidia for free. Tunamzika na tunaendelea.
Let me ask you, let me ask you. Nakuanga na shida hii.
Yeah.
Huyu jamaa ni mwizi tu na tulimuua juu ni mwizi.
Yeah, of course.
Lakini pastor akikuja kumzika, hasemi huyu jamaa ni mwizi. Mbona husemangi tu ukweli?
All right. Unajua, hiyo swali mzuri sana. Na ile kitu tunafanyanga, hata kana kwamba unatambulikana kama mwizi, kuna ile time Mungu anakupea, na ni lazima kila mtu anapewa ile time na Mungu. Na ndiposa wale hata walikuua, hata wakiulizwa watasema, wanawekwa maneno na Mungu kwa vinywa vyao, wanakwambia, "Sema neno lako la mwisho kwa sababu unaenda kufa leo." Unasikia wakisema hivyo, hata kama ni mob.
Unasikia mwingine huko nyuma anasema, "Mwambie aseme mambo yake ya mwisho," anakufa. Sasa ile time Mungu anakupea that moment to say, "I'm sorry." Kama Biblia inasema kuna wale waizi wawili walisulubishwa pamoja na Yesu. Na mmoja alinyenyekea, because there is always time to say, Yeah.
to repent.
Akasema, "Naomba ya kwamba mahali utakuwa hata mimi niwe." So kila mtu katika hii dunia mwenye amezaliwa na binadamu anakuwaga na time ya kusema, "I'm very sorry for what I have done." Yeah.
Pastor, tukimalizia, kuna hizi chapter za Biblia ambazo zinatumiwangwa kwa burial.
yes, Yeah.
Mchanga na irudi kwa mchanga.
Yes.
Sivyo?
Yeah.
Na mimi sitaki maybe kuzikwa, nataka kuchomwa.
Yeah.
Je, nitakuwa nimerudi kwa mchanga ama itakuwa vipi?
Utakuwa utarudi kwa mchanga. Kwa sababu baada ya kuchomwa ile tu itakuwa mchanga. Hata ukiwekwa kwa mkebe, hata uende wakureplace mahali, wakuweke mahali, siku moja tu utarudi kwa mchanga. Hata wakikuweka miaka ngapi, utarudi kwa mchanga. Wewe ni mchanga na utarudi, na ni lazima, hiyo ni neno la Bwana.
Aha, so kumaanisha ukichoma mwili na mtu amezikwa
uchome, bado usichome, uachilie, hata akikulwa na nini, atarudi kwa mchanga.
Aha.
Yes.
Umeipata nightmares ukifanya kazi, maybe umeota unaendesha gari na jamaa akaamuka?
All right. For us as a pastors, kama mimi sasa, before tulale tunaombanga. Tunaita Roho wa Bwana acontrol usiku wetu. Sasa ukiwa kwa kupumzika kwako, wewe hujalala kimawazo, kuna Mungu pale anakucontrol. So ile hata mimi naotanga sana sana nikihubiri tu. Hii mambo ya mchana na kazi na nini, hiyo inaenda pande ingine. Sababu kabla ulale unalilia Mungu, unamwambia, "I know you can take my heart tonight, but I'm here for your Holy Spirit to control my life." Yeah.
You are proud of your work?
I'm proud of this job.
You enjoy it?
Yes, why not?
Na washirika wameshaelewa sasa?
Wameshaelewa, hata wanapitia hapa wakinisalimia bwana.
Yeah.
Anasema, "Pastor, how is you?
Yeah.
Hatujakufa. Endelea."
Thank you so much.
Yes.
As I finish and maybe, si maybe, tufungie na neno Bwana.
Yeah.
Eh? Oh.
Yeah.
Machine operator.
Original machine operator.
Oh.
Rolling gear.
Okay. So tuombewe and then tutachukua hii tena kando.
Yeah.
All right, That's the thing.
nafasi iko, si ndio? So wacha Oh, tungefunga yote na maombi.
Funga na maombi.
Okay, sawa, let me introduce.
All right.
How are you? Nimesikia uko kwa kampuni moja. Help me with kidogo tu.
All right,
Usiende pastor tafadhali. Usiende pastor. Mambo.
Poa poa.
Nasikia wewe uko kwa kampuni moja, services with the same, sivyo?
Yeah.
So wewe field yako ni gani kwa
Kwa hearse? Okay, mimi field yangu ni machine operation. Rolling gear, kuroll watu.
Oh, Ngoja, twende pole pole, twende pole.
kudecorate, yes.
So machine operator.
Yeah.
So kuna mtu atauliza machine operator, what does the machine operator entails?
It maintains rolling the body.
Oh, hiyo ya kuroll the body.
Yeah, yeah, Yeah.
sasa ni ile kwamba una nini, iende na irudi. So that's your purpose job kwa hii kampuni sasa.
Yeah.
So lazima uende na dereva wa hearse.
Lazima.
Do you enjoy your job?
Yes, yeah, I always do. Yeah.
For how long sasa umekuwa ukifanya hii job?
Like more than 5 years.
5 years.
The thing, nilianza hata nikiwa shule, high school. Yeah.
Oh, yani mjango, sasa tunataka kuwa engineer, wewe ulianza tu ukiwa secondary huko, huko secondary, ingia tu hii job, bro. Na ukabambika nayo?
Kabisa.
Umeikatia dem alafu ukamwambia ni aje bana, mimi nafanyanga hii job?
The thing, tunakatia tukiwa kwa job. So, anaona.
Yaani wewe unajaribu kuniambia hadi unakatia ukiwa kwa job, jo? Eh?
Si ndio hiyo?
Eh? Hadi job na wanaitikia?
Wanaitikia.
But
mahali tumefika, dem do, nataka pesa. So, huwezi niambia ati nimekaa home, dem akuje anitishe do sina. Lakini uko kwa job anaona huyu msee ako na do. So lazima nimshike.
Oh, so akiona wewe uko job wanajua wewe uko na
kitu. Do. Naweza maintain. In short.
Lakini umebambika na job na When you started hii, familia yako iliona, iliview aje?
Kabisa. Hakuongea sana, lakini alisema tu wacha kwanza nifanye job. Ndio hata nikikaa home, juu the thing nilikuwa naenda Nikiwa shule nilikuwa naenda job wakati tumefunga holiday time. So badala nikae home, naona nikuje nitafute ganji.
Ah, na umebambika nayo kabisa.
Sana.
Imekuhelp?
Imenihelp.
How do you view life when wewe ndio saa ya mazishi lazima wewe ndio utashikilia ukilower? How do you view life?
Si mbaya, although kwa hao watu wengine wanaona like Yeah.
Oh, yuko normal wewe. Umepata na msee akakwambia wewe ni kaa yuko kichwa poa?
Principal.
Principal.
High school.
Ah. Principal anakuambia wewe si kichwa poa.
Aliniambia, kutoka hiyo time hakuwa anataka resto zangu, hakuwa anataka nimkaribie. Lakini kuna walimu walikuwa wananimotivate kwa shule. Fanya job, fanya kazi, ni muhimu.
Oh. Huyu principal yeye aliona hii akaona, my friend, unafai kuwa engineer, wewe unakuja kuwa engineer wa hii kitu. Lakini si ungeambia huyu principal hii pia ni engineering, man.
Nilimwambia but Hakuwa anataka kusikia.
Hakuwa anataka kusikia. But you are proud of the job.
Yeah.
Aha. So services bado ni hizi.
Kuna hizo, like kuna decoration. Lazima pahali sanduku inawekwa pawe clean. Yeah. Gazebo, carpet.
Aha, hadi carpet, kila kitu.
Yeah, red carpet.
Oh, red carpet.
Yeah.
Wow.
Kama ile ya State House, man.
Wala siku ya mwisho.
Yeah.
Lakini wewe unaweza prefer mzee akanyagia last minute, hata kanyaga. Ni wa members atakanyaga, si ukanyage ukiwa hai.
Yeah.
But I'm happy the way vijana unajituma.
Yeah.
Unaweza ambia nini vijana wenzako?
Mimi naweza ambia, mahali tumefika saa hii, economy ni mbaya. Hatutaki mtu lazy.
Haitaki mtu lazy.
Hatutaki.
Ni kujituma.
Kujituma bana. Hapa hakuna ati option nyingine. Huwezi kaa home hivyo. Lazima ujitume. Juu saa hii yote ukiangalia, youth wengi wanajiua. Juu wanataka kucompete na watu wengine, huyuko kazi, unataka kucompete na mwenye ako kazi. Naona haiwezi. Naona saa hii life imefika mwisho.
So wasee wajitume.
Wajitume.
Thank you so much, my friend. Si ndio?
Yeah.
Umesema unaitwa?
Anto, Anto.
Anto. Thank you so much. Yeah. Anto the gear machine, the engineer, lowering gear. Najua hata wewe producer huko unajua hiyo mashine na ni gear hapo inakuanga. Huyu jango huyu. Thank you so much, bro.
Okay.
Na nimefurahia, sivyo? Haya. Safi. Yeah. Iko bie?